Oh yeah, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel hii ya East Vines. Tumai langu uko fresh kabisa, nami niko poa kabisa, Mungu anasaidia. Niko hapa kukuletea update, ni hii update ni ya moto sana. Hii update inamuhusu hapa CEO wa Konde Gang Worldwide, hapa namzungumzia HARMONIZE. Hivyo basi hakikisha unakuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa hii video ili kujua nini ambacho kimejiri siku hii ya leo. Pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama wa habari zetu na usipitwe na kila habari ambayo tunazifikisha kwenye hii channel. My name is El Chapo, let's go to the update. Hivyo basi kama tunavyofahamu kwamba huyu HARMONIZE ndiye CEO wa kundi la Konde Gang Worldwide. Hivyo basi kwa sasa anafanya vizuri kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Pia vile vile tunakumbuka kwamba siku ya juzi hapo alimsaini mwanadada mpya kabisa, mwanadada ambaye anafanya vizuri kwenye nyimbo za cover. Yaani huyu mwanadada anafahamika kwa jina la ANJELLA, na amebahatika kutoa naye nyimbo moja ambayo inafanyika kwa jina la All Night. Na hiyo nyimbo kwa sasa inafanya vizuri kabisa katika mitandao ya kijamii, pia vile vile katika YouTube platform inafanya vizuri sana. Hivyo basi nipo hapa kukuletea update ambayo inamhusu huyu jamaa wa CEO pale wa Konde Gang Worldwide, yani hapa namzungumzia HARMONIZE. Pia vile vile kwenye hii update nitazungumzia maisha yake kwa ujumla, nitazungumzia mpenzi wake wa zamani, pia nitazungumzia na nyumba ambayo alikuwa anakaa muda sio mrefu, yani kipindi hicho cha nyuma. Hivyo basi hiyo nyumba ilikuwa pale Mbezi Beach jijini Dar es Salaam, na alikuwa akiishi na Sala kipindi hicho. Na kabla Sala hajaondoka alimwachia maagizo yote kwamba hiyo nyumba itakuwa chini yake. Na pia vile vile ilikuwa ikilipiwa kodi, lakini yeye hakuwa akiishi hapo. Hivyo ilikuwa ikilipiwa kodi miezi yote hiyo ambayo Sala hayupo. Lakini hivi karibuni kwamba kumetokea shida ndogo ndogo hizi, na HARMONIZE amehamia pale kidogo alipokuwa anakaa, na Sala amehamia upande mwingine, lakini amehamia pale jijini Dar es Salaam hapa pa Mbezi Beach. Lakini ni nyumba amebadilisha nyumba, sio ile ambayo alikuwa anakaa na Sala. Sasa hivi nyumba anayokaa ni tofauti na ile ambayo alikuwa anakaa na Sala. Hiyo basi hiyo nyumba imeshindikana kulipwa kodi. Hivyo basi HARMONIZE ameamua kuihama ile nyumba, na ile nyumba imeshikiliwa na mtu mwingine kabisa, inatarajiwa kuuza ndani ya mwezi huu. Hivyo basi watu wengi wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali kuhusu hilo swala la HARMONIZE kushindwa kulipa kodi. Inasemekana kwamba ile nyumba ni kubwa sana. Hivyo basi HARMONIZE ameshindwa kuihudumia ile nyumba na ameamua kuitelekeza kwa madalali. Hivyo basi kwa sasa HARMONIZE watu wanavyosema ana hali mbaya ya kiuchumi, ndiyo maana ameweza kuiacha ile nyumba na kuhamia nyumba ambayo ni ndogo kabisa. Tukumbushane kwamba nyumba ambayo amehamia sasa hivi HARMONIZE ndiyo hiyo hiyo nyumba ambayo inatumika kama Konde Gang HQ, yani ndo makao makuu ya Konde Gang. Pia inaonyesha wazi kwamba HARMONIZE kwa sasa kiuchumi hayuko vizuri zaidi, ndio maana amehama kule alipokuwa anakaa na Sala, amehamia nyumba ndogo kidogo. Hivyo basi maoni yamekuwa ni mengi sana kupitia akaunti za Instagram. Watu wengi wamekuwa wakikomenti mbalimbali kuhusu swala hili na wamesema kwamba HARMONIZE kwa sasa hali yake ya kiuchumi haiko njema. Hivyo basi ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako hapo kwenye comment section. Pia vile vile hakikisha una like, una share ili wenzako pia wapate kufahamu nini ambacho kinajiri kwenye mitandao ya kijamii. Pia vile vile hakikisha unabonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili kuwa member na mwanachama na usipitwe na habari zetu kila siku. It's your boy El Chapo, I'm out. Peace.